E bwana, tukiwa bado tuna simanzi kubwa na majonzi kuhusiana na vifo vya askari wetu watatu, lakini pia na raia mmoja ambaye amepoteza uhai kutokana na shambulio, wengi wanasema ni ugaidi ambao ameufanya Hamza Hassan Mohamed lililotokea maeneo ya Selander Bridge kuelekea ubalozi wa Ufaransa. Hili tukio limekuwa kubwa sana. Sasa Chadema na ACT Wazalendo, vyama vya upinzani vya siasa nchini Tanzania, vimeweza kutoa nyaraka zao au waraka mzito kutokana na kila ambacho kimetokea. Nikianza na ACT Wazalendo, wameweza kuandika ujumbe mzito sana kwa hiki ambacho kimetokea. Ni kwa sababu hawajafurahishwa nacho, ni kwa sababu ni tukio ambalo ni la kinyama. Of course kila mmoja anajua kwamba kazi kubwa ya askari polisi au jeshi la polisi la usalama, kazi yao kubwa ni kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hilo ndio jukumu lao kubwa. Kwa hiyo hata jana tukio lilivyotokea, yani ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ilikuwa ni kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. ACT Wazalendo wamekuja na ujumbe mzito ambao wameweza kuandika kwamba nitakwenda kusoma kama jinsi walivyoweza kuandika. Wakasema, taarifa kwa umma, chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa mshtuko taarifa ya mauaji ya askari polisi watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA kutokana na shambulio lililofanywa na mtu mmoja jirani na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam, ambaye kwa mujibu wa polisi utambulisho wake haujafahamika, lakini utambulisho moja kwa moja unajulikana kwa jina la Hamza Hassan Mohamed. Unaambiwa chama chetu kinatoa pole kwa mkuu wa jeshi la polisi pamoja na familia za askari waliouawa. Hawakuishia hapo, wakasema pia tunaungana na Watanzania wote kuwaombea wote waliojeruhiwa kwenye tukio hilo waweze kupona haraka na kuendelea na majukumu yao. Kwa hakika askari waliouawa na kujeruhiwa watakumbukwa kama mashujaa wa nchi kwa sababu waliweka maisha yao rehani kulinda raia. Ni matumaini yetu kwa jeshi la polisi na idara yetu ya usalama na taifa watachunguza kwa makini kiini halisi cha tukio hili. Barua imeweza kuandikwa na Janet Rithe, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma, yani ACT Wazalendo. Imeweza kuandika, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Mtazamaji, bado vile vile kutokana na hili tukio bado hawakuishia hapo. Chadema na wao wakaja wakaona waweze kuandika ya kwao ya moyoni. Wakasema hivi, ni barua ambayo ameiweka wazi, naenda kuisoma kama jinsi ilivyoandikwa. Salamu za rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Tumepokea taarifa za kusikitisha kwamba askari polisi watatu na raia mmoja wameuawa katika tukio la mtu mmoja ambaye alirushiana risasi na polisi karibu na ubalozi wa Ufaransa. Amesema tunatoa salamu za pole kwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro, familia, ndugu, jamaa na Watanzania wote kwa kupoteza vijana wetu wakiwa wanalitumikia taifa letu. Tunatoa wito kwa IGP Sirro kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kujua sababu hasa za tukio hili na vile vile waimarishe intelijensia ya polisi ili kutambua na kuzuia matukio kama haya ya watu kuweza kutembea na silaha mbili za kivita kifuani bila kugundulika. Tunawaomba Watanzania waombee majeruhi wote ili waweze kupona na kuendelea na majukumu yao ya kulijenga taifa. Mwishoni akamalizia akasema kwamba Bwana ametwaa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Imetolewa leo ambao ni jana Jumatano tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Aliandika ni John Mrema, mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje. Mtazamaji, kila mmoja ameweza kuandika ujumbe wake. Of course ni kwa taarifa hizi au kwa hivi vifo ambavyo vimetokea kwa hawa askari polisi, naweza nikasema ni tukio ambalo kwanza halijawahi kutokea kiwepesi Tanzania, na kama lilitokea basi ni nyuma sana. Na huyu jamaa tukio hili ni kama vile kwanza hakuwa na nia ya kushambulia raia wa kawaida. Yeye alikuwa anapiga risasi kwenda juu, na baadaye askari polisi walivyofika eneo la tukio wakaanza Kujibishana naye kwa risasi. Baadaye ndipo alipoweza kuua askari watatu na raia mmoja. Mtazamaji, haya matukio hatujawahi kuiona kwetu huku Tanzania. Ni matukio mageni sana, tofauti na nchi zingine ambazo tumezoea kuona mashambulio kama hayo. Yaani ukienda huko Afghanistan ni kawaida, ukienda huko Somalia, Kongo ni vitu vya kawaida, lakini nchini Tanzania hili tukio linakuwa ni tukio la kwanza na la ajabu. Lakini bado kuna mtu mwingine ambaye aliweza kuzungumza na akasema kwamba huyo mtu kuna vitu ambavyo alifanyiwa na ndio maana akaweza kushambuliwa. Bila kusahau pia January Makamba ameweza kutoa salamu za lambilambi, akaweza kupitia ukurasa wake wa Twitter akasema hivi: pole kwa jeshi la polisi na kwa wanafamilia wa askari wetu. Imani yangu ni kwamba hili ni tukio la pekee, isolated incident, yani na kwamba mjini Dar es Salaam na nchi yetu itaendelea kuwa na usalama na utulivu ili kuruhusu watu kufanya shughuli zao bila hofu. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba haya mambo kama nilivyosema mwanzoni ni mazito na haijawahi kutokea nchini Tanzania na haijawahi kuwa nyepesi nyepesi kama hivi, askari wetu kupoteza uhai, lakini pia hata raia wa kawaida kupoteza uhai. Lakini pia tukio lenyewe la huyu jamaa jinsi alivyofanya ni kama vile hakuwa na nia la kufanya ugaidi, kwanza kuharibu na kuharibu mali za watu, kushambulia watu. Yeye hilo swala yeye hakulitaka, na kuna kitu tu cha tofauti ambacho yeye alikuwa amepishana nao, ndio maana huenda kaanza kufanya hayo mashambulizi. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa hapa kwenye comment, na sisi tuweze kujua nini mtazamo wako juu ya hili tukio ambalo limetokea nchini Tanzania, yani jijini Dar es Salaam, maeneo ya huko, maeneo ya Kinondoni naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hili tukio limeibua hisia nyingi sana kwa Watanzania na kiasi kwamba wengi wameingiwa na hofu na kwa haya ambayo yanatokea. Sijajua kwako unazungumziaje. Toa maoni yako kupitia hapa hapa, tuwekane sawa tuweze kujua na kutambua nini mtazamo wako, na pengine unaweza kujua zaidi nini kilichomfanya huyu Hamza afanye haya matukio, basi unaweza ukatuambia kwenye comment. Asante, endelea kutazama video zingine nyingi zilizopo kwenye akaunti ili uendelee kuburudika na zingine uendelee kupata taarifa nzuri zaidi. Asante, bye bye.
Maaskari wa kuvizia.
Mbona useme nini? Hata wewe
Gari yule pale.
ndio shida yako sasa.
Yule ndo anamvizia, anaenda kummaliza.
Shida yako basi nenda. Ako nini pale bwana wewe? Pale unaenda hadi kwa miguu, pale unaenda kwa miguu. Kichwa gani? Unaenda kabla hamna bwana wewe.
Wanaingia pale chini.
Wewe unaingia bwana wewe, unataka kutishana bwana wewe. JKT kitu gani? Sio kupishana JKT. Unacheza na kibodi
Wazee wa kazi hao.
Geuza pikipiki ondoka. Toa pikipiki ondoa.
Nipeni na mimi. Wakati anakuja sikuwepo. Naomba ile zile bunduki zirudiwe. Jamani, wakati wanakuja. Kajificha kwenye?